ODM katika kaunti ya Mombasa wameelezea wasiwasi wao kutokana na kile wanachodai kuwa njama ya baadhi ya viongozi wenye ushawishi ndani ya chama ya kuvuruga uhalali wa uchaguzi wa mashinani unaotarajiwa kufanywa hivi karibuni. Wakizungumza jijini Mombasa, wanachama hao wametaka uongozi wa chama hicho kusuluhisha swala hilo haraka iwezekanavyo ili kuhakikisha usawa katika shughuli hiyo au waahirishe uchaguzi huo ili kuhakikisha haki inatendeka. Wanasema uchaguzi huo unalenga kuiwezesha jamii, hivyo basi haupaswi kuingiliwa, wakiongeza kuwa uingiliaji utafifisha sauti ya wananchi wa kawaida.
We have evidence that people are being influenced, and this is not fair to the party, because we know as a party, as the ODM party, this is a party that gives each and every person an opportunity to be able to exercise their democratic right. The party should know, even if it is holding, put it at hold, it should be put at hold so that we make out our ways, so that we put our house in order for us to be able to elect the leaders that actually reflect the voices of the people at the grassroots levels.
We are demanding that the top leadership of Mombasa County, we need someone from this community to represent us there. Because the current leadership, there isn't face of an ODM. Ikikataa, wakikataa kwamba lazima they go with whatever they want. We'll mobilize our people in Mombasa County, in Coast region. We come up with a party that will listen to our voice.
Tunataka wamama tujitokeze, ODM iwe equal, iwe fair, elections ifanyiwe fairly, tuchague wale viongozi tunapenda kama wamama. Si vizuri kuona watu tuliwachagua madelegates tuliwaweka pale, lakini hawaonekani.
Kama mimi mpaka sasa ukienda katika Mkomani under constituency ya Nyali, Pungani Primary, surely wananchi wa Mombasa ama wananchi wa Nyali, kusema tu ile kweli, Pungani Primary hiyo shule ushaisikia wapi kama si ukora ndani ya ODM? Sio vizuri vile tunafanya. Tuacheni sisi kama mayouth tuchague wale viongozi tuna.
Kwingineko ni kwamba